Hallelujah.
Kuna mwingine anasema wahubiri wanajikwaa maana si wasomi.
There was one saying preachers, they stumble because they are not learned.
Hatuhubiri kwa sababu tu wasomi.
They do not preach because we are not.
Tunahubiri maana tumashahidi kwamba Yesu yu hai.
We preach because we are witnesses that God is alive.
Haleluya. Sisi hatuhubiri kwa kisomo kikubwa, kwa sababu tuna madigrii, tuna mabachelors, sijui tuna nini.
Hallelujah. We do not preach out of knowledge or because we hold bachelor's degrees.
Tunahubiri kwa sababu ni mashahidi kwamba Yesu yu hai.
We preach because we are witnesses that Jesus lives.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu Yesu yu hai.
Because Jesus lives.
Wakashangaa na Petro na Yohana.
Peter and John were surprised.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanafanya miujiza.
They were performing miracles.
Hata wameinua kiwete katika mlango wa kanisa unaoitwa Mzuri.
They had even made the lame walk at the door of the church called Good.
Ni kanisa kama hii, lakini hii milango ilipewa majina.
It was a church like this, but the doors had been given names.
Ule mlango na jina lake, no?
This door had a name, and there was one door.
Ukawa na mlango mmoja umepewa jina Mzuri,
It was called Beautiful.
na wengi walikuwa wanaingia na mlango ule,
And many were entering through that door.
mlango mzuri.
A beautiful door.
Na yeye akawa anaketishwa pale kila asubuhi, siku za ibada anaketishwa pale mlangoni kuomba msaada.
And he was made to sit there every morning. During the days of service, he's made to sit there to beg for alms,
Unaitwa sadaka, kuomba sadaka. Sadaka ni msaada, anaomba msaada wa pesa, masaidiani, sadaka.
to beg for aid. He was begging for aid, begging for aid.
Haleluya.
Hallelujah.
Petro na Yohana wanakuja kuabudu Mungu, wakamkuta kiwete tangu tumboni kuzaliwa.
They were coming to worship God, and they found him, the lame from birth.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaomba sadaka kwao kama kawaida.
He was begging for alms from them as usual.
Petro akamwambia kiwete yule,
Peter told that lame man,
fedha na dhahabu hatuna, tazame sisi, fedha na dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho tutakupa.
"Silver and gold we have not. Behold us. Silver and gold we do not have, but whatever we have we'll give you.
Kwa jina la Kristo mwana wa Mungu aliye hai, simama na utembee.
In the name of Christ Jesus, the living God, arise and walk." And he arose.
Akasimama vile. Wa?
Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaanza kuwafuata wanaingia kanisani.
And he began walking them into church.
Watu wakasema, na nani huyu anafuata Petro?
And people asked, "Who is this?"
Si ni yule aketie mlangoni yule?
But that lame man who sits at the door.
Akawaambia ni mimi.
And they asked, "What is?"
Wakaanza kuwashangaa Petro na Yohana.
And they marveled at Peter and John.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wakaanza kuwashangaa Petro na Yohana.
And people marveled at them.
Ninyi ni watu wa ajabu.
You are wonderful people.
Ninyi ni watu wa ajabu.
Must be wonderful people.
Wanaanza kuwasujudia Petro na Yohana.
They were now bowing before them.
Petro akasema, msituangukie sisi magotini, wala msitustaajabie sisi.
And Peter said, "Do not bow before us. And do not marvel at us.
Mtu huyu mnamjua, amekaa na ninyi mlangoni miaka yote mkimpa sadaka.
You know this person. He has been with you at the door for many years.
Lakini sisi tulikuwa hatuna fedha wala dhahabu.
But we did not have silver or gold.
Kilichomfanya huyu asimame
Whatever made him to walk
si utauwa wetu wala si nguvu zetu, bali ni Mungu amemtukuza mtumishi wake Yesu.
is not our holiness, neither is it our powers. But it's God who has glorified his servant Jesus.
Ndio kwa jina la Yesu, mtumishi wake Mungu Yesu Kristo, kwa jina lake ndio huyu amesimama.
So that in the name of Jesus, his son Jesus Christ, by his name this man has walked.
Si nguvu zetu wala utakatifu wetu.
It is not our power or our holiness.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Msituangukie sisi magotini wala msishangae sisi.
Do not bow before us. And do not marvel at us.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi mtu anaokolewa kwa nguvu za Yesu.
So one is saved by the power of Jesus.